Na habari hiyo tunaambia Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimefanikiwa kutoka katika mfumo wa analojia kwenda dijitali, pamoja na kuwepo kwa baadhi ya changamoto ikiwemo ukubwa wa bei ya ving'amuzi ambao unaanzia dola 50 hadi dola 75, jambo ambalo wananchi wa hali ya chini hawamudu kununua. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na wadau wa mawasiliano pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC walipokuwa wakijadiliana masuala mbalimbali yakiwemo mafanikio ya baadhi ya nchi ambazo tayari zimeshahama kwenye mfumo wa analogia kwenda digitali. Akifungua mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Dr. Yamungu Kayandabila amesema lengo la mkutano huo ni kujadiliana uzoefu kwenye eneo hilo na baadaye kuja na maazimio yatakayosaidia kuboresha sekta ya mawasiliano katika nchi za SADC.
Lakini lazima tujivune kwenda kwenye mfumo huu. Bado kuna changamoto. Of course nchi yetu ni kubwa, lakini tumesha cover tu maeneo tu mengi. Sasa hivi kuna changamoto za mnaita ni ving'amuzi au visimbuzi siku hizi Kiswahili mambo mengi.
Let me take this opportunity to express my sincere gratitude to the government and people of Tanzania for their hospitality which they accorded to us since we arrived on Monday.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Ali Simba amesema mamlaka inaendelea na uboreshwaji wa mfumo huo, huku akitaja kuwa Tanzania tangu kuhama katika mfumo wa analogia kwenda digitali mafanikio mbalimbali yamepatikana.
Sasa kwenye SADC tumeamua tukutane, tujifunze, tuangalie wale ambao wajama wana challenge gani, sisi ambao tumehama tuko kwenye digitali tuna challenge gani. Ndio maana tunasema sustainable future sustainable ya digital broadcasting.
Ni mkutano wa 10 wa uhamaji wa mfumo wa analogia kwenda digitali ambao umekutanisha wadau wa habari kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Nikiripoti kutoka hapa Bahari Beach jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.